Mmoja asome Marko 9:17 mpaka 21. Mwingine asome Yohana 5 mstari wa 6 na ule wa 7. Amina. Tufanye haraka ili tupate angalau dakika 5 za kuomba kule mwisho. Naomba mmoja afungue Yeremia 29 mstari wa 11 na mwingine Yeremia 1 mstari wa 5. Amina. Ni siku zile za mwisho. Amina. Mtu akisema hatima yako ni nini? Yaani utaishiaje? Amina. Mwisho wako ni nini? Sio ile siku ya mwisho, mwisho wako ni nini? Amen. Alipata Yeremia 29:11. Na alikuchagua na alikuweka, yani hatima yako ipo. Amina. Kabla hujazaliwa Mungu ametangaza mwisho. Nimefurahi mtumishi Oba wakati anaimba ile nyimbo yake. Amina. Na Oba, jiandae wakati tunaingia kwenye maombi utatuimbia ile nyimbo. Licha ya kunijua akanichagua. Amina. Yani pengine wewe hapo ungenijua usingenichagua. Amina. Mungu ananijua, siwezi kujificha, anajua kuingia kwangu, anajua kutoka kwangu, lakini anasema amefanyaje? Amenichagua. And Omega. Amina. Yaani wewe ndio msemaji wa mwisho wa maisha yangu. Wewe ndio msemaji wa mwisho wa hatima yangu. Amina. Kwa hiyo ukitaka kujua hatima yako, ukitaka kujua maisha yako, ukitaka kujua hatima ya taifa lako, Yesu ndiye msemaji wa mwisho. Ndio mwanzo na ni mwisho, na yeye ndiye msemaji wa mwisho kwenye maisha yako. Sasa kama Yesu ndio msemaji wa mwisho na amesema kwamba anakuwazia mema. Amen. Anakuwazia mema. Amen. Kukupa tumaini siku zako za mwisho. Amina. Hasa nikutie moyo, hakuna atakayeweza kufanyaje kukuharibia, kwa sababu yeye ambaye ni msemaji wa mwisho amesema atakufanikisha. Amen. Juu ya hatima yako, kwa sababu pengine wewe unaisikia sauti hii, umebeba hatima ya familia yako. Amina. Mungu akitaka kuokoa taifa fulani huwa anachagua mtu mmoja, anapitisha hatima yake. Tutaona hivi kwa Gideoni na kwa wengine. Amina. Kwa kina Samsoni, ukisoma Waamuzi utaona Mungu alichagua taifa moja, kila mara alikuwa anachagua mtu mmoja. Amina. Kwa hiyo wewe unaisikia sauti hii, Mungu ana mpango na wewe. Anataka kuimarisha hatima yako binafsi.